Uhondo Michezoni inakuletea update mbalimbali za kimichezo zinazotoka katika kila kona hapa nchini Tanzania. Kubwa zaidi hii leo ni katika kuelekea katika mechi ya Simba na Yanga ambayo muda si mrefu tutakuwa naye right footer jezi yake nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles kwa uchambuzi wa kina juu ya mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa siku ya kesho katika majira ya saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Mkwakwani huko jijini Tanga. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi. Emmanuel, kuelekea katika huu mchezo wa Simba na Yanga, unafikiri huu mchezo utakuwaje?
Ni mchezo ambao siku zote umekuwa na upinzani mkali. Ni aina ya mchezo ambao umekuwa na kila kitu ambacho kinaleta ugumu kwenye mchezo wenyewe, kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Nje ya uwanja tunajua pressure yake ni kubwa kwa mashabiki, kwa maana wanakutana na Giant kwa mpira wa Tanzania, wakongwe, watani wa jadi, wanakutana kwenye mechi hii, na kubwa zaidi unakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu kila mmoja anahitaji matokeo na kila mmoja anahitaji ushindi katika mchezo huu. Kubwa zaidi kwenye ngao ya jamii, misimu miwili mfululizo Simba hajawa na matokeo mazuri mbele ya Yanga. 2021 walipokutana Yanga alishinda goli moja, goli la Fiston Mayele. 2022 tena wakakutana, Yanga akashinda goli 2-1, mabao ya Fiston Mayele akifunga mabao mawili, lakini Simba bao moja ambalo lilifungwa na mchezaji Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo ni aina ya mchezo ambao ni mgumu, na ugumu unatokana na utani wa jadi wenyewe, lakini pia aina ya timu ambazo zinakutana kwa maana ya Simba na Yanga. Hilo huwa halipingiki kwamba wanapokutana Simba na Yanga, kila mmoja anahitaji matokeo, haijalishi yupi ni bora na yupi si bora, bali kila mmoja anahitaji matokeo. Ni mechi ambayo huwa inavuka viwango vya kile ambacho kinatakiwa kuonekana ndani ya uwanja, inavuka viwango na kwa baadhi ya vitu ambavyo ni vya nje ya uwanja vinafanyika sana kuliko hata vile ambavyo unataraji vitafanyika ndani ya uwanja. Kwa hiyo mara nyingi zaidi ubora wa timu huwa hauamui matokeo, licha ya kwamba siku za hivi karibuni, miaka miwili mfululizo, ubora wa timu ndio ambao umekuwa ukiamua. Kwa nini Simba amefungwa mara mbili mfululizo kwenye ngao ya jamii na Yanga? Ni kwa sababu Yanga amekuwa bora kwenye kipindi hicho tofauti na Simba. Lakini ukija kwenye ligi, Yanga licha ya ubora wake bado hajapata matokeo makubwa sana mbele ya Simba. Ukiangalia raundi ya kwanza ilikuwa ni moja, walitoa sare, wakaja ile iliyofuata 1-1. Hii msimu uliopita raundi ya kwanza hawakufunga, ilikuwa 1-1, lakini raundi ya pili msimu uliopita Simba akashinda kwa bao 2-0. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezo ambao wakati mwingine unaamuliwa na mambo mengi tofauti na ubora. Ukiangalia mchezo ambao Simba walishinda kwa mara ya mwisho kukutana na Yanga kwenye ligi, Yanga ndiye ambaye alikuwa anapewa chapuo ya kuwa bora zaidi kuliko Simba, lakini Simba waliwa surprise Yanga na wakapata matokeo, na Simba wakacheza mchezo mzuri kuliko hata Yanga kwenye mchezo ule. Kwa hiyo ni mchezo ambao watu wakiamua kwamba tunahitaji ushindi au tunahitaji kupata kitu, basi wanaamua bila kujalisha mwenzake ni bora kiasi gani.
Tunajua kwamba kuelekea kwenye huu mchezo wa fainali kulikuwepo na mashindano ya timu kadha wa kadha, tukiona Simba wakishindana na Singida Fountain Gate, alafu Yanga akamenyana na Azam, licha ya kwamba kumekuwepo na tetesi kwamba bwana marefa kidogo kuna sehemu yameonekana mapungufu. Je, katika mchezo wa kesho unafikiri kwa upande wa marefari ni kitu gani ambacho wanapaswa kuzingatia zaidi, lakini pia kuepuka hizo tetesi ambazo zinahisiwa kwamba kuna upendeleo ulitokea?
Kwa upande wa marefa, kwanza ukiangalia kwenye testi kubwa ya Yanga na Azam, unajua Yanga na Azam ni mchezo mkubwa ambao ni kama dabi ya pili, Yanga akutana na Azam ama Simba na Azam, na mara nyingi kwa siku za hivi karibuni Yanga anapokutana na Azam amekuwa anakutana na upinzani mkubwa mbele ya Azam FC, na hicho huwa kinapelekea mchezo kuwa mgumu. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye eneo la mchezo Yanga ana testi nzuri zaidi ambayo ameipata ya ukubwa wa mechi. Ukubwa wa mechi ambao ameupata kutoka kwa Azam FC unampunguzia pressure katika mechi dhidi ya Simba, kwa sababu tofauti utakuwa ni mdogo tu. Lakini Simba na Singida wao walipocheza, Singida alikuwa na kiwango kizuri sana kiasi ambacho kama Simba ataingia kwenye mechi na Yanga kwa kiwango kile, manake tunataraji moja kwa moja Simba atapoteza mchezo kutokana na kiwango ambacho Yanga alikionyesha mbele ya Azam FC. Kwa hiyo kwenye ladha na test ya mechi, Yanga wana testi nzuri zaidi ambayo wameipata, pressure nzuri wameipata, wamekutana nayo, tofauti na Simba ambao wamecheza na Singida lakini hawajawa na kiwango kizuri, hawakuonyesha mchezo mzuri. Eneo la waamuzi limekuwa na changamoto kwenye mechi ya Singida dhidi ya Simba. Maneno mengi, ukiangalia namna ambavyo refa alichezesha 99% refa hakuchezesha vizuri. Na sasa ili kuepukana na changamoto hizi hususan kwenye dabi, maana yake unahitaji kupata refa ambaye atajua kung'amua vizuri sheria za mchezo. Inawezekana yakawa yapo mengi ambayo yametokea nje ya uwanja kuhusu marefa, na wengi wakaamini kwamba refa ameingia akiwa na matokeo yake mfukoni. Ilifika hatua wengi wakasema kwamba refa ametumwa pengine na shirikisho ili Simba ipite, mwisho siku zikutane na Simba na Yanga, na kwa sababu zinakutana Simba na Yanga, maana yake mapato yanakuwa makubwa na wengi wananufaika kupitia Simba na Yanga. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba huenda labda ni maandalizi ilikuwa imeandaliwa, lakini sisi tukizungumza kwenye uhalisia wa kile ambacho tukiona, kwa maana ya ubora wa mwamuzi, mwamuzi hakuwa bora bila kujalisha alikuwa na matokeo yake mfukoni au hakuwa anaona pengine, lakini sisi kwa tafsiri yetu maana yake ni kwamba mwamuzi hakuwa bora. Singida walifunga goli, mwamuzi akaja akasema hapana. Namna ambavyo alikuwa anachezesha ile mechi, Singida walikuwa na uwezo vizuri, mchezo mzuri, wakazidi maeneo mengi Simba, na mwisho siku Singida hawajapata matokeo ndani ya dakika 90 licha ya kwamba walikuwa wameuweza ule mchezo. Kwa hiyo moja kwa moja eneo la marefa zaidi katika mechi ya dabi ya Kariakoo linahitaji uangalizi zaidi, na kwa sababu ni mechi kubwa, ili kutokea hizo sintofahamu, anahitajika kuchezesha refa ambaye ni wa viwango, ambaye tunajua kabisa huyu tukimpa dhamana ya kwenda kuchezesha mechi basi atachezesha mechi bila kuwepo kwa makosa ya kibinadamu, kwa sababu tumeshazoea marefa akifanya makosa tunaamini ni makosa ya kibinadamu, lakini makosa mengine ni ya wazi na ni rahisi kungamua. Haiwezekani refa unashindwa kungamua goli ambalo linafungwa, unakuja unasema foul, na ukiangalia offside hamna. Maana yake hiyo ni changamoto yako wewe mwenyewe refa ambaye tumekupa dhamana kuchezesha mechi. Kwa hiyo ili asiharibu mchezo na ukubwa na tension na pressure ya hizi mechi za Simba na Yanga, na ili ligi ije vizuri, kwa maana asije katia doa kuelekea katika ufunguzi wa ligi, kwa sababu hizi ni ishara za ligi kwanza ambayo itaanza tarehe 15. Maana yake mechi ya kesho ndio ambayo itatoa taswira na kupunguza minong'ono ya kwamba kwa kiasi gani ambavyo refa anatakiwa kuchezesha mechi na mtu ashinde kutokana na uwezo wake na kile ambacho anakionyesha uwanjani. Hii ligi watu wamewekeza fedha nyingi, maana yake inabidi ambaye anashinda ashinde kwa halali, na mwisho siku refa isiyo chanzo cha kuharibu ligi ambayo watu wameweka pesa nyingi.
Naam, mbichi na mbivu ya kumsaka bingwa halali ni dakika 90 za mchezo. Mchawi dakika 90 kama zisemavyo kauli za soka. UhondoTV itakuwa pamoja nawe kukuhabarisha kinaga ubaga kipi kilichojiri katika mchezo wa dabi hiyo kesho, kabla na baada ya mchezo. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi, mwenzangu ni Right Footer, jezi yake nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles.